Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Sheikh Mlewa Shaabani Kimwaga, ni shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro.
Asante Sheikh, tumefika ofisini kwako hapa na kikubwa kwanza tungependa tufahamu kwa habari ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipi hasa ambacho unaweza ukakisema miongoni mwa yale ambayo tunadhani ni muhimu jamii ikayasikie kwanza? Karibu.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza ieleweke, Ramadhani ni kama chuo, semina ambayo watu huingizwa kila baada ya miezi 11. Hupata mwezi mmoja kuingizwa semina kwa ajili ya kujifunza namna ya kuwa watu wema. Japo katika miezi hii ya kawaida yote huwa wanatakiwa wawe watu wema, lakini hii kinakuwa ni chuo maalum, na ndio maana wanazuiliwa na vitu vingi sana. Wanazuiliwa na kula mchana, kwa sababu wanaweza wakala vilivyo vya haramu. Wanazuiwa kufanya hata tendo la ndoa na wake zao, maanake pia waweza wakaona wakaingia upande wa pili wakafanya zinaa. Wanazuiliwa kusengenya, kufitini, kudhulumu, kuiba mchana wa Ramadhani. Na mwezi huu baada ya hapo kumalizika, maanake mtu anatakiwa sasa awe amebadilika moja kwa moja kitabia, kwa sababu atakuwa amejifunza vingi. Amejifunza subira, kwa maana asikia njaa na chakula anakiona, lakini anaambiwa ni marufuku kula. Kwa yeye na nafsi yake mwenyewe anashindana na nafsi yake kwamba juu ya hichi kitu hichi ni kibaya. Yeye mwenyewe nafsi yake anaona kwamba kweli hichi ni kibaya, anakiacha. Angetaka angefanya, lakini kwa kuhofu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na makatazo kuwa makali zaidi, ameamua kuacha. Kwa hiyo tunapata ndani ya Ramadhani mtu anajifunza kitabia na anabadilika total kitabia. Lakini jambo la pili, watu wanaacha madhambi. Wanaacha madhambi, wanajifunza kuishi kuyaacha madhambi. Kwa kipindi chote cha mwezi mmoja anaingia kwenye mafunzo hayo kwa ili azoee baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, miezi inayokuja awe kama hivi alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini jambo la tatu, anapata tiba pia ya kiafya, kimwili, kwa sababu ndani ya miezi 11 watu walikuwa wanakula sana, wanakula bila mpango, kwa sababu yuko anatembea, yuko macho, akiona papai anakula, akiona ndizi anakula, akiona soda anakunywa, akiona juisi anakunywa. Ule tumbo linavurugika ndani ya miezi 11, linakuwa limechanganywa changanywa, linakuwa na maradhi yasiyojulikana na vitu mbalimbali. Kwa hivyo sumu zile zinatoka katika mwezi huu wa Ramadhani. Na ndio maana unakuta mwishoni mwa Ramadhani asilimia kubwa watu wanakwenda chooni mara kwa mara, wanapata kuharisha, wanapata nini, wanatoa uchafu mwingi na wanabadilika hata afya zao. Walikuwa wanene sana, wanakuwa wamekaa kidogo vizuri kwa sababu ya. Kwa hiyo Ramadhani ni dawa. Wagonjwa, sukari, mapresha, nini vinapungua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayapata ili baada ya kutoka hapo tujifunze sasa kuanza kuishi maisha haya ambayo tuliishi ndani ya Ramadhani ili tuwe salama. Sasa asilimia kubwa ya watu wakishatoka hapa huwa hawakumbuki kwamba walikuwa na lengo gani. Kwa hiyo wakishaanza tu wanaanza kupiga vitu kama walivyokuwa vile nyuma. Na hii inaonekana ni watu wengi wako hivyo. Wengi wamekwenda semina kufundishwa mafunzo ya kazi zao, utawala, nini na nini. Wamesomea, wana certificate, wana PhD, lakini ndio waizi. Wanaibia watu, wanadhulumu watu, wananyang'anya watu haki zao, wanawapendelea wasio na haki kuliko wenye haki, lakini wamesoma. Kwa hiyo na kwenye Ramadhani pia wanapatikana watu hao. Wako ambao wanaishi maisha yale ya Ramadhani, lakini wako wengine baada ya kutoka Ramadhani wanarudia kuishi maisha yao ya kawaida.
Na sasa Sheikh, umezungumza kuhusiana na tabia ambazo zipo katika jamii yetu ya kila siku. Tunadhani jamii imetoka na ujumbe gani katika kipindi cha kwenda kumalizia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nafikiri kuhusiana na tabia, wanasema tabia mara nyingine inabadilishwa na mafunzo, lakini wengine wanasema tabia inabadilishwa pia na mazingira. Tabia inabadilishwa na mazingira. Lakini wengine huwa hawabadiliki, naturally ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo huwa hawabadiliki tabia. Lakini juhudi za kumfanya mtu abadilike zinatakiwa ziweko.
Ndio hizi ambazo unaona darasa zinafanyika misikitini, watu wanapewa mawaidha, vikao mbalimbali vinafanyika vya semina na vitu mbalimbali vya kuwafanya wabadilike kuwa watu wapya, ili nchi ipone, nchi iwe salama, nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu. Kwa hiyo ujumbe wetu sisi ni kwamba watu wayaishi maisha kama walivyoishi ndani ya Ramadhani, lakini kubwa zaidi tujikite sana kwenye malezi. So tumeshaona sisi mmomonyoko mkubwa wa maadili sasa hivi, watu hawajitambui. Sasa hivi mtu mstaarabu ambaye anaheshimiwa hata na viongozi ni yule mtu ambaye kasuka nywele, ataitwa msanii, na ataitwa kwa heshima, ndiye kwenye jukwaa, tunamuona anacheza pale. Mtu ambaye ni mstaarabu sana anaheshimiwa hata na serikali. Na tunaye msanii fulani hapa, akitoka suruali yake ameishusha mpaka kwenye makalio. Ndio mtu mstaarabu ambaye anaonekana. Lakini pia mtu mstaarabu anaonekana msichana kavaa nusu uchi, anatoka mbele hata viongozi wa serikali na watu wanampigia makofi, anaambiwa ni msanii, ataimba, atafurahisha watu na nini. Yani baadaye wanatuambia kwamba wasanii ndio kioo cha jamii. Sasa hebu ulete kwenye akili, imagine kwamba mtu amesuka nywele kama mwanamke, ametia dawa nywele kama mwanamke, amevaa kinguo cha kubana kama ambavyo sasa hivi wanawake wanafanya. Amevaa nguo imembana makalio yake kabisa na nyingine imeishusha kwenye matako, lakini inaonekana kwamba ndio vitu vya kawaida. Huyu anaitwa ni msanii, kioo cha jamii. Watu wanajifunza kitu gani? Kwa tufike mahali tubadilike, kwa sababu haya malezi tunayalea, kama naomba serikali nayo walione pia hili kwamba tunavyokwenda tukawapa kichwa hawa watu, ni vizuri kama ni wasanii basi waendane na utamaduni wa Kitanzania, sababu utamaduni wa Mtanzania sio kusuka nywele, utamaduni wa Mtanzania sio kutia dawa nywele, utamaduni wa Mtanzania sio kuvaa nguo nusu uchi, utamaduni wa Mtanzania sio kuvaa nguo mtu ikambana mpaka ikawa mwili wake wote umekashifika unaonekana. Sio utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania unajulikana na wazee wetu walikuwa wanajulikana. Kama ni sanaa, basi turudi kwenye asili kweli, kama vile kina Mpoto, kina nani, tunaona kweli wale wanawakilisha sanaa kwa sababu wanatuwakilisha namna tulivyokuwa huko nyuma Watanzania. Japo naye sasa naona anasokota nywele kama Marastafarian. Sasa ule sio utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania hauko namna hiyo. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa watu ambao watakuwa wananisikiliza na watu ambao wanakuwa wataangalia katika ni kwamba waendane na utamaduni wa Mtanzania ambao moja kwa moja ulipeleka kwenye maadili ya Mtanzania. Na sisi tumekuwa mstari wa mbele kupambana na swala zima la maadili. Kama mliona hapa juu tulifanya maandamano hapa ya kupinga ushoga, ubasha pamoja na usagaji, kwamba hili limekuwa ni tatizo. Sasa hivi tuna watu wanaweza kufanya kazi, wanaweza ikawa wakaisaidia serikali, ikawa nguvu kazi ya jamii na kadhalika. Lakini baada ya miaka 5 6 kuendelea, kama tukinyamaza tutakosa hawa watu. Tutakosa hawa watu. Sisi tumefundisha sana theory bila kuingia practical. Kwa maana sisi tumekuwa tukiwahubiria watu amani. Asilimia kubwa ya viongozi wa dini, asilimia kubwa nasema, ni wa kuchagua sana wanaokwendana na maadili. Asilimia kubwa. Kwa hiyo mtu lile analolizungumza silo analolifanya. Hapo ndipo mahali tulipotetereka. Anasimamia kwenye jambo, lakini yeye mwenyewe hayuko ndani ya jambo lile. Ni kawaida sana kumkuta shekhe amevaa kama nilivyovaa mimi. Yaani anaweza akavaa akiwa kwenye tukio, baada ya kutoka kwenye tukio utamkuta akavaa kama kawaida, kama kijana wa mtaani. Ni vitu vya kawaida sana kuonekana, na unaweza ukashangaa pia kijana huyo ana mtoto nje ya ndoa ambaye ni shekhe, au kama ni mchungaji, ni padre na kadhalika. Unaweza kukuta naye ana mwanamke anazini naye. Unaweza kukuta yeye naye anaongoza kuwadhulumu watu wote, ana kituo mathalan cha shule na kadhalika. Wafanyakazi wanalalamika kama wapati mshahara, wananyimwa na wanaambiwa wafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo mahali sisi tulipotetereka. Kama hawa watu wewe wamekuamini, alafu wewe ndio umeongoza katika kuonyesha kwamba wewe ni mtovu wa maadili, Basi maana yake unawafundisha nao wawe kama wewe. Lakini jambo la pili ni wazazi. Wazazi wamesahau kabisa taratibu za malezi yao. Wamewatoa watoto wao wakawapeleka kuwapa watu ambao hawajui namna za maadili yao na namna malezi yao. Mtoto wa darasa la mtoto wa miaka 3 4 anatolewa na anakabidhiwa kasichana kadogo hivi, wala hujui tabia zake, hujui mwenendo wake, ndio anamlea. Lakini mtoto wa miaka 5 6 anapelekwa boarding, ndio anakwenda kukaa kule. Lakini pia jingine tumezidisha sana kuweka mahouse girl na mahouse boy ambao hatuwajui tabia zao, hatujui mienendo yao. Hasa unapokuwa umemwachia mtu malezi, wewe hujamtrain kumuona huyu mtu ana uwezo gani na umemfundishaje mpaka aweze kumlea mtoto wako unavyotaka, alafu ukamwachia, automatically lazima mtoto aharibike. Ataharibika kwa sababu atapata malezi ya yule anaishi naye kutwa nzima. Wewe ukirudi ni jioni, ukija wewe umechoka, unalala, chakula ushapikiwa, hujui mtoto amelelewa namna gani, ameangaliwa kiasi gani, amesoma nini, amefundishwa nini, wewe huna habari. Labda kama utamwona ni Jumamosi na Jumapili, pia uko busy na kazi zako za kumalizia labda ofisini na kuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo hapo mahali sehemu mbili tumetetereka. Viongozi wa dini tumetetereka, lakini na wazazi nao wametetereka. Ni sisi viongozi wa dini kubadilika. Tukapobadilika tukawa wa kweli. Linapotokea jambo tukasimamia kwenye ukweli. Inapotokea mtu anadhulumiwa tukamsaidia. Inapotokea kuna wizi tukasaidia kuzuia ule wizi. Inapotokea mtu anataka kufanya jambo baya tukalikemea. Inapotokea kuna jambo haliendani na maadili tukalisema. Lakini na sisi wenyewe tukawa moja kwa moja tunalifanyia kazi, kwamba kama hivi sasa tumesema tunapinga ushoga, tukaingia barabarani na sote tukaonekana pale. So unapinga ushoga, umekaa kwenye meza unasema napinga ushoga, unapinga ushoga. Huwezi kwenda kuwachapa, kuwapiga, kuwachoma moto, lakini onyesha hisia zako kwamba wewe unapinga. Lakini na wewe usifanye hayo mambo hata kwa mke wako. Kwa sababu kama unakataa tu kwa upande mmoja, upande wa kuwafanyia wanaume, kwa nini wewe umfanyie mke wako? Ama ni jambo lile lile tu tunasema, kwa sababu hiyo ni kinyume cha maumbile. Na hii kwa mwanamume hatusemi kinyume cha maumbile, kwa sababu mwanamume haruhusiwi kufanywa popote. Yeye mwanamume wajibu wake yeye ni kufanya, na kufanya ni pale ambapo pameruhusiwa kisheria, lakini sio yeye kufanywa. Kwa hiyo tukisema mwanamume amefanywa kinyume cha maumbile, maana yake anatakiwa kufanyiwa wapi? Umeona eh? Kwa hiyo mimi ndo nasema kwamba sisi tubadilike kama viongozi. Nyumbani tubadilike, malezi yetu yabadilike, na tuwaonyeshe watu wawe tu, sisi tuwe mfano. Yaani mtu anataka kuiga aseme nenda pale kwa shekhe ukaangalie mfano wake. Mwingine yule shekhe, mwingine yule padri, mwingine yule askofu, mwingine yule mchungaji, mwingine yule ustadhi, mwingine yule mwalimu, mwingine yule imamu. Kwa hiyo hapa tukishatengeneza sisi mfano hii, na watu nao wataanza kuona kwamba wenzetu wanaishi maisha ambayo wanayasema. Lakini wazazi nao pia wajue wajibu wao. Sasa ni wakati wa mzazi kuwajibika ipasavyo juu ya mtoto wake. Najua watu wengi wanakimbilia kufanya kazi, kufanya biashara, lakini watu wapate nafasi na muda, atenge hata kama ni masaa mawili matatu kukaa na mtoto wake, amwambie yale yaliyo mema na kumkadiria. Nilikuwa nawaambia siku moja watu kwamba upo uwezekano wa sisi kama viongozi tukawaambia waumini wetu kile tulichowafundisha wakakikariri. Kosa kubwa tunalolifanya sisi huwa tunapohubiri hatulengi kwenye mada maalum, kiasi kwamba muumini anasikiliza mahubiri mpaka anasinzia. Unamchanganyia mambo mengi hapo kwa wakati mmoja, akitoka pale yote ametoka amesahau, hajashika hata hili moja. Kwa ni vizuri mtu kukamata kitu kimoja. Kama tunazungumzia maadili, unapaswa kulizungumzia jambo la maadili. Ni nini maadili? Na tunapata manufaa gani kwa kuyafuata maadili? Na tunapata hasara gani kwa kuacha maadili? Sasa tufanye nini? Vitu vinne. Nini maadili? Tunapata faida gani kwa kuyafuata maadili? Tunapata hasara gani kwa kuyaacha maadili mema? Lakini tunatakiwa kufanya nini sasa ili kuyadhibiti na kuweza kuwa ndani ya hayo maadili? Ukishika hiyo, umeshikamata mada maalum.
Ambayo mtu akikusikiliza anaweza akatoka na kitu ambacho anaweza kwenda kumpelekea mtoto wake.
Sawa. Na pengine mwishoni sasa hapa tunakwenda kwenye kusherehekea sikukuu ya Eid. Ninyi ukiwa ndiye shehe wa mkoa na ukiwa ndiye unaongoza baraza hili kwa mkoa, ujumbe gani mnakwenda kutoa kwa jamii?
Kwanza nipende kusema tu kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kama tumebakisha labda ni siku moja au leo ndo imeisha, kwa sababu leo tunatarajia kuangalia mwezi. Kama hautatoka tutakamilisha 30, maana yake sikukuu itakuwa Jumamosi. Ndani ya mwezi huu watu watakiwa kwa sasa kwanza kuzilinda ibada zao. Yaani isiwe ile siku ya sikukuu ndio mwanzo wa watu kusema ndo tumefunguliwa. Wale walikuwa wakinywa pombe kabla ya Ramadhani ndo wanakunywa sana, wale ambao waliwaacha wasichana wao ndo wanafanya sana, wale ambao walikuwa na maovu maovu yao ndo siku ile wanafungulia kuyafanya. Hapana. Siku ya Idi ni siku ya watu kuvaa vizuri, kula vizuri, kutembelea wagonjwa, kutembelea majirani, kupeana sadaka, mtu kuchukua kilicho kizuri akampelekea ndugu yake, kama akachinja kidogo na yeye kidogo ampelekea nyama. Siku ya kuonyeshana ukarimu. Lakini pia ni siku ambayo mtu anapaswa kutoa sadaka sana. Mwita mtu atakampa shilingi 2-3. Na sisi tunafundishwa kabla ya Ramadhani kwamba ikikaribia Ramadhani tutoe zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo inaitakasa ile Ramadhani na makosa madogo madogo ambayo yamefanyika. Umefunga, labda umejikuta umemsengenya mtu kwa bahati mbaya. Sasa yale ndio yanafutwa na zakatul fitri. Watu watoe zakatul fitri, lakini hata baada ya zakatul fitri umeshatoa, lakini umeona kuna mtu ana uhitaji, unakwenda kumsaidia. Wako watoto mayatima ambao hawana baba, hawana mama, wanahitaji kusaidiwa, wanapaswa kwenda kusaidiwa. Lakini watu watembeleane, lakini wasiingie kwenye makumbi ya mastarehe. Na kuna kipindi fulani tulimuomba mkuu wa mkoa kipindi fulani hapo kwamba akataze mambo haya ya madisko na masherehe ambayo watu wanasubiri siku ya Idi kufanya kama ndio chumo lao. Ile ni sherehe ya kidini. Sherehe ya kidini haipasi kuingiliwa na kufanya vitu ambavyo sio vya kisheria ya kidini. Kwa maana bado watu wanaendelea kuwa kwenye dini, wanakula vile vyao vizuri vya halali. Kwa hiyo unapomwona mwenzako kutaka ana shida, msaidie katika siku ile. Lakini pia siku ile ukifanya jambo baya, uzinifu, anasema ni sawasawa na umezini siku ya Kiyama. Mungu anataka kuwahukumu watu, wewe ukafanya zinaa mbele ya macho yake akawa anakuona siku ya Idi. Kwa hiyo tujichunge sana, lakini ujumbe wetu sisi ni maadili. Na hiyo ndiyo kampeni yetu kubwa katika mkoa huu, watu waingie kujifunza namna ya maadili, lakini pia wawakague watoto wao, wawachunge watoto wao, wawaangalie watoto wao katika Idi.